Naamini hata sisi sio kisiwa, tunajifunza kupitia nchi nyingine. Kwa kama tunaambiwa nchi zinakotoka kuna madhara, exact, kwa nini na sisi tusiweke pingamizi? Kwa nini tuchukulie tu kijuujuu tu kwa kuwa tumeambiwa na sisi tu basi tuchanje? No. No. Ndio maana sasa hivi kuna dunia iko kiganjani, unaangalia wapi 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 wamepata madhara, wapi wamefaidika. No, walimu mkuu hawezi kuwa kama wenyewe ndio wakina nani. Wewe mwalimu mkuu unapata wapi idhini ya kuwaleta watu wachanje bila kuwashirikisha wazazi? Si unataka vita visivyokuwa na sababu, alafu uzungumze kwamba watu hawana busara? No.
Ndio maana nilipokeana na yule aliyesikika.
No.
Si ni mwenyekiti, ndio mwenyekiti.
Alafu naye mwalimu mkuu alichoongea, mwalimu mkuu huku alichoongea kaongea Tunaambiwaga kwa nini sema
Alafu shida hawa walimu wenyewe wanajua akifika hapo wanajua wamefika. No. Alafu sasa hivi watu tunajitambua sana, inawezekana hawajui
amesema hivyo sasa, ana maneno.
Kuna kauli walimu wanasema wale waliokimbia chanjo wasirudi nyumbani.
wenyewe. Dawa minyoo hawachome watoto zao, sio dawa minyoo leo. Tumetangaziwa watu jana wameanza chanjo. Kama dawa minyoo hawachome watoto zao. Kwa sababu ndio kanuni.
Ni mzazi na nasomesha mjukuu wangu huko hapa, lakini amerudi akaniambia.
Mm. Mm. Jina unaitwa nani?
Naitwa Judith Amos, ndio na mtoto mjukuu ambaye nasomesha hapa, anasoma darasa la 3 na kuna mwingine anasoma darasa la 4.
Judith. Judith Amos. Ah, una mtoto. Eh. Mm. Mm. Kwa hiyo issue ni nini?
Ishu mimi yule mtoto amekuja anakimbia kwamba shuleni wameleta chanjo, wameanza kuwachoma, wameingia darasa la 7.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale watoto wamerudi wanakimbia nyumbani.
Mm.
Mmoja huyo amerudi anakimbia, yule mwingine hajafika mpaka sasa hivi.
Mm.
Ne, yule mtoto naye ana sickle cell. Sasa hawezi kuingiziwa dawa nyingine ambazo si hatuzijui ni dawa za aina gani, na kama kuna chanjo ni kwa nini tusipewe taarifa?
Kikubwa mimi nilikuwa nazungumza kikatiba, kwa sababu kikatiba mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Tegeta, na ukiwa kiongozi kazi yako ni kusimama pande zote, na nisinge kuwepo mimi sasa hivi angetokea maafa.
Mm. Mm.
Nikwambie tu ukweli, kama Mungu, kwa sababu uzuri wake mimi mji huu nimeupata kwa sababu ya mahusiano mazuri na jamii.
Mm.
Kwa hiyo niliposimama kusema wakanisikiliza na wakaheshimu.
Mm.
Hata waliokuja na taharuki zao na miemko yao wakatulia, wakasikiliza, na mimi nikawapa maelekezo ya kiserikali.
Mm. Mm.
Nikasema tamko la chanjo kwa Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, alizungumza hii chanjo sio sheria, sio lazima, bali ni hiari ya kila atakayetaka huduma hii. Nchi hii ina watu wengi, kila mmoja ana mahitaji yake. Kuna mwingine hapendi kula nyama, ana allergy, lakini haina maana serikali isiweke huduma ya nyama. Unanielewa? Kuna mwingine imani yake inamjenga kwamba yeye akitumia mitishamba ndo anapona, lakini haina maana kwamba watu wasiwekewe hospitali, kwa sababu kwa tafiti zinavyoonyesha asilimia kubwa zaidi ndiyo inayopata huduma kutoka kwenye serikali kuliko watu wachache, kuliko asilimia chache. Sasa maana yake ni kwamba tuwasikilize wachache, tusiweke huduma kwa wananchi kwa sababu ya mitazamo ya watu wachache. Safi hali tupo, unanisikia? Hatuwezi kusema eti kwa sababu wachache wamesema hatutaki huduma hizi, kwa sababu tuna allergy nazo ama hatuzipendi kwa mitazamo yetu ama kwa nafsini mwetu hatupendi hizi huduma, basi zisiwekwe. Hapana. Taratibu za kiserikali ni kuhakikisha kila huduma zinawekwa kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nchi, ili kila mwananchi anufaike na kile anachokihitaji kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ana haki, kwa sababu anachangia kodi.
Mm.
Akihitaji kwa wakati huo atapata huduma kulingana na taratibu zilizowekwa za huduma hiyo husika.
Mm.
Kwa hiyo serikali kuweka chanjo, wapo watu wanahitaji chanjo kwa sababu wameona faida zake, lakini pia wapo watu hawahitaji kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya lile jambo kimarefu ama kimapana. Kwa hiyo huyu ambaye hana elimu ya undani juu ya hii chanjo, akiambiwa chochote ni rahisi kuamini, ima ina faida ama haina faida.
Mm.
Lakini sisi kama serikali kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha watu, na ndio maana tamko la Mheshimiwa Rais limetusaidia hata sisi wafanyakazi wake, wasaidizi wake wa chini wa ngazi ya mtaa, kutufanya sisi tusiingie lawamani na serikali isiingie, wanasema isiingie kwenye changamoto kubwa ya kulaumiwa katika hili kwa kutamka kwamba hii chanjo ni hiari.
Sawa. Lakini hilo jambo kwamba halipo kwa hapa. Walikuwa wana.
Hilo jambo kiukweli, mimi ndio mwenyekiti wa mtaa, hakuna jambo linalofanyika ndani ya mtaa wangu lisinifike mimi. Mimi natakiwa nisimamie. Kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ninayetokana Na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina mchango mkubwa katika taifa hili, katika kuratibu majambo mbalimbali, katika kuendesha shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo kama lingekuwepo hilo jambo, mimi ni wa kwanza kujulishwa na kutoa ushirikiano namba moja, kwa sababu hao unaona mkuu wa shule nani, hao wote ni wako kwenye mtaa wangu kama wataalamu, ni watu wenye nafasi za kitaaluma, lakini mimi ndio kiongozi ninayetokana na chama cha siasa kwenda kwa wananchi kupitia serikali kwa ajili ya kuhakikisha pande hizi zote tatu hizi naziwekea usawa wa kusimamia huduma stahiki kama zinavyotaka, kama maelekezo ya serikali vile inavyoyatoa.